Ambacho kitafunza rafiki zangu wengi, vijana wenzangu wengi, kwa sababu waliopo wengi wananijua, wengine wananijua kuanzia udogoni, kuna wengine tumejuana ukubwani, au sio bwana? Kuna wengine tumejuana nikiwa tayari CHINO. Wote ni familia yangu na wote ni rafiki zangu, au sio? So ninacho cha kushare na nyinyi kitu kimoja tu. Kila mtu kwenye maisha yake akitaka kuyaona maisha mepesi, aheshimu kila kinachomtokea kwenye maisha yake. Iwe mtu aliyewahi kukupa chungwa kipindi hujajipata, lakini alijali na kukupa chungwa. Iwe mtu alikupa t-shirt kwa kukustiri kipindi ambacho una chochote, mheshimu pia na muweke kwenye kichwa chako, au sio? Yoyote anayekufanyia kitu chochote kizuri kwenye maisha, popote, kwa lolote, muhifadhi kwenye moyo wako, muweke kwenye akili yako. Naambieni for the true from my heart, au sio? Hapa leo kuna watu wengi sana, kama nilivyosema, wengine wananijua tangu long time nikiwa niko chini, wengine nimejuana nao nikiwa dansa, wengine nimejuana nao nikiwa sasa hivi CHINO Wanama. Nikisema hapa kila mmoja nimpe mic ambaye mtu yote aliwahi kuishi na mimi karibu na akaweza hata kuwa na kosa langu mimi kwamba CHINO yeye aliwahi kukufanya kitu gani ambacho for the first time hukukipenda kutoka kwake. Sidhani kama kuna hata mmoja ambaye atatoka hapo kusema ukweli wa Mungu kabisa, kwa sababu niliyafanya maisha yangu yawe bora niwe natendwa mimi, au sio? Lakini sio mimi kumkosea mtu. Naogopa sana kumkosea mtu, na ndio maana nakuaga wa kwanza mimi kumtendea mtu yoyote nayekutana naye kwa mara ya kwanza, kumtendea wema au kumuonyesha kitu chochote au kumsupport au kumpa love tu pale ninapokutana naye mara ya kwanza, kwa sababu naogopa kuwa na deni la mtu nimemfanyia kitu afu kinaniumiza kwenye moyo wangu, huyu mwana alinifanyia wema alafu mimi nikamuonyesha picha fulani ambayo sio nzuri. So hiyo ndio itakufanya wewe uweze kuenjoy maisha yako. Stress ya kwanza ni ile ambayo ya kuwa na uadui na watu. Hiyo ndio stress ya kwanza mbaya sana, ambayo kila step ambayo utakuwa unapiga itakuwa inakutingisha na kukurudisha nyuma. Sababu ukifikiria kuna mwamba nilimvimbiaga, afu akiniona nimeanguka itakuwa. Lakini ukiwa una mtu ambaye una stress naye, mtu ambaye ataanza wewe kukukosea hawezi kukupa stress. Utakuwa wewe mnyonge, unaishi da mwana alinionea fresh tu. Utaendelea na maisha yako, lakini ukiwa huna ubaya na mtu, kwa utakuwa huru na maisha yako, udrop usidrop, hamna mtu ambaye atakaye deal na wewe. Japokuwa watu wabaya wa kucheka watu wapo tu. Yaani kazi yao ukimuona mwana akaendelea nini au mwana anaendelea, wao wanakuja tu from nowhere. Wapo binadamu wa hivyo wasiojali kitu chochote, au sio? Lakini wewe hutaki kufollow. Wewe pia una nafasi ya kuishi maisha yako wewe kama wewe. I'm not Chief God Love, na sijawahi kuongea chochote wala kuwafundisha watu maisha, lakini nimeamua kuongea hii leo kwa sababu mmenikuta kwenye maisha mengine afu kwa muda mfupi sana. So why CHINO right now is here? Kwanza sikuchagua maisha ya uongo. Maisha ya uongo kwa vipi? Kipindi sina kitu nilikuwa sijawahi kusema sio niende sehemu fulani au ni act na maisha mazuri, kwa sijawahi. Nilichagua tu kwenye moyo wangu, kama sina kitu sina tu, ila nitakuja kuwa na kitu. Kwa sina haraka. Sina haraka sio kwenda kwa nani, sina haraka sio kwenda kufanya kazi na nani, sina haraka sio kwenda kwa nani. Na naomba naona mpaka leo niko hapa. Kuna baadhi ya sehemu ambazo kila dancer anatamani akafanye kazi hapo, lakini mimi sijawahi wala sijawahi kuwa na ukaribu nao, lakini Leo hii wanaongea na mimi na kufurahi na wananitambua wewe ni Chino. Sisi tunaelewana? Labda niongee kwa urefu. Mimi mpaka leo sijawahi kucheza hata WCB, kwenda kucheza kwa Diamond sijawahi. Lakini leo hii is my brother. Nawasiliana naye, ananipenda na anajua kabisa this brother is true love you, ananikubali, ananipenda na mimi nampenda kwa sababu sina tatizo naye, sijawahi kuwa karibu naye. Lakini nilikuwa na way yangu, naamini naondoka mdogo mdogo tafika, au sio? Right now nimefika. Imekuwa maajabu kwa kila kijana mwenzangu, kwa kila mtu. Na wengine hao wanangu nilikuwa nakaa nao. Mimi nimeishi nao watu mbalimbali. Kuna wale wanajua wale kina nani, rafiki wale kipindi hicho kabisa tuko bondeni huko. Nimeishi na watu mbalimbali, nikiwa naishi hivi hivi na watu. Nilikuwa sina kitu lakini nilikuwa sioni shida kuishi na watu, au sio? Mpaka kafikia hatua na waga nikiwa na ndoto, yani nikiwa na kitu na kiuishi kukifanya, au nikiwa na sira zangu za kufanikiwa, nilikuwa siogopi kushare na wanangu. Nilikuwa nawaambia, wanaweza kama mashahidi ukweli wa Mungu kabisa. Na share na wanangu, oya mimi wanangu, mimi nitafika, nilikuwa nawaambia. Wengine wanacheka, kaka. Kama mdogo wangu Nicholas alikuwa anacheka sana. Anacheka, we dingi, we bigi umekula bangi. Umekula bangi. Naambia mdogo wangu, we tulia. Mimi najua kwa sababu Mungu kila mtu kambariki kalma yake. Lakini je, unajitambuaje kama wewe Mungu kakubariki pia? Hakuna mtu maskini. Hakuna. Yaani wewe lielewe hilo, hakuna mtu maskini. Mungu kila mtu kampangia. Lakini je, wewe katika mfumo wako wa maisha unajiwekea vitu gani? Au katika way yako unajiandaaje na mafanikio yako, time yako itakavyofika Mungu kukubless, umeiandaa vipi? Ukijifanya umevurugwa, itafika ukiwa umevurugwa. Utakuta una mchongo, boss kakuelewa, anataka kukupa mitikasi, wewe unamletea usela kwa sababu kumbe ndo time yako hiyo, ndo zali lako hapa, au sio? Time imefika hiyo. Unakuta kuna mwana anakuchukua, wadogo, mimi nataka nikusaidie. Anakuonyesha michongo nini. Umeweza kumiliki milioni 2 tu au 3, umezingua. Sasa wewe luka yako ulikuwa hujajiandaa kwamba wewe mimi time yangu ya bahati yangu Mwenyezi Mungu alionipa nitaitumia. Kuna wengine anaweza kuwa katika kundi lenu kuna mmoja tu anawajali, yuko karibu na nyie. Kumbe Mungu ndo kawajalia kupitia huyo nyinyi mkafanyaje? Mkafanikiwa. Sasa hapo problem inakuwa kwenye uvumilivu. Mnamtrust au hamumtrust? Kwa sababu maisha yana aina 5 au 6 ya mafanikio. Mungu anajua njia ipi anakupa wewe katika kufanikiwa. So mimi nilijitambua, nilikuwa najiona kabisa. Nilipotoka nangu mbali, hamna mtu ambaye ingekuwa picha hapa, hamna mtu ambaye angeamini. Leo hii niko na nyinyi wanangu, lakini hamna hata mwanangu mmoja wa kijijini hapa. Mimi nimetoka kijijini pia kaka, ndani ndani kabisa. Maisha ninayopitia najua mwenyewe, lakini ni sijawahi kukata tamaa. Sijawahi kuchoka kumwamini Mwenyezi Mungu, japokuwa mnaona jamaa na maeleni nini, lakini wanangu mimi na believe sana for God. I'm tell you true. Na msimamo kiasi ambacho nishaishi maisha yote. Kuna kitu hapa nakiongea, kuna watu wengine wanajua mimi nilikuwa nani, nikabadilika baadaye nikawa nani, na katika kuwa hizo makundi yote nilikuwa naishi, kutokana na njia ya maisha ni ndefu, nilikuwa naweza kumaintain akili yangu na kufocus bila kutoka kwenye njia, na mpaka nimefika hapa. Makofi kwanza kwa. So kitu pekee cha kuzingatia, aminini maneno, au sio? Mwenyezi Mungu anapowabariki kwa kuwaweka pamoja, labda mmekuwa mmejikuta tu mmekuwa close, kujua Mwenyezi Mungu na kitu chenu kakiweka. Msiwekeane wivu, msibato, wote kuweni kitu kimoja na kuweni na moyo mmoja wa kukubaliana, kwa sababu why automatically mmekuwa pamoja, mna mechi na mnafanya.
Vitu pamoja. It means this is blessing. So zingatia wana, usiwe fake. Kuwa real, kuwa na upendo. Na katika kitu kigumu kwenye maisha, mnapokuwa pamoja au njia ya mafanikio pamoja, katika kuona mwenzio akiwa anatangulia, wewe mmoja kuanza kuwa. Na wameona ukweli wa maisha yangu. Mimi nilikuwa na mwanangu anaitwa Boka, anacheza kuliko mimi. Mwanangu Kitundu anamjua. Kitundu mwenyewe nilikuwa nampenda, mimi namkubali na muappreciate kabla sijaanza kuingia rasmi kwenye dance. Na namuappreciate hivyo hivyo mpaka leo hii. Sio, unanielewa sijui? Kwa sababu heshima haingiliani na kitu chochote mzee. Kama mtu alishawahi kuwa role model wako, ulipenda anachokifanya kabla wewe hujafika, mheshimu tu. Kufika wewe akufanye wewe kumuona yule akuwa bora, lakini yule ulimuona bora ni bora ni bora tu. Au sio bwana? Kwa hiyo msiwe na roho ya kukunja, kwa sababu Mungu ana mtindo wa kukukomoa. Yule unamuona wewe unamdharau na unamkunjia, ndo anamuongezeaga zaidi. Yaani hilo liko wazi kabisa. Yaani yule unayemkunjia, kwani kapewa hii? Afu mwanao, na Mungu anajua kwa sababu hao walikuwa na upendo wote, wanapendana, wanaishi pamoja. Hilo tatizo. Mwenzio atakuzidi tu kwa njia ambazo mwenyewe utashangaa tu. Anaenda tu, au sio? Lakini yote kwa yote tumwamini Mungu sana wanangu. Naambia ukweli kabisa, japokuwa dunia ina mengi sana. Mimi atakwambia, wewe uongo. Twende ukapige chale. Sawa, nenda. Sijui twende nini? Sawa, naenda. Sijui kuna nini. Ili upite njia yako sahihi, wewe muamini Mungu, mkabidhi Mwenyezi Mungu. Haijalishi umekula machi.